Tushukuru uongozi wa kampuni ya Sisalana kwa kutukaribisha kwenye kiwanda chao kuja kuwatembelea. Kwa kweli tumefarijika sana, meneja, kwa kiwanda, kuona kiwanda kikubwa kama hiki hapa Tanzania na bidhaa za nzuri za very high quality zinazotengenezwa katika hapa ndani Tanzania. Tumefarijika sana. Marketing manager, tumefurahi sana kwa kazi nzuri na kuona bidhaa kama hizi zinatengenezwa, I mean, ndani ya nchi yetu, kwa kweli ni jambo limetufariji sana. Yaani kwa niaba yangu na viongozi wenzangu wa TDH na kwa diaspora wote kwa jumla, kwa kweli hii ni furaha kuona vitu kama hivi na tunatumaini tutaona makubwa mengi zaidi haya, kwa sababu tumejikita, kama tulivyoahidi kwamba tutajitahidi kutoa ushirikiano hususan katika bidhaa hizi, bidhaa ziweze kufika katika soko la mbali. Na tumeona bidhaa nyingi tu ndani, lakini ni vigumu kuzinunua zote kuzibeba, lakini tutarudi tena. Kwa kweli asante sana kwa kuona bidhaa nzuri kama hizi, tumefarijika sana. Bado ni swala ambalo kwa kweli sisi wenyewe tutegemea kwamba kuna bidhaa kama hizi hapa nyumbani na kufika kwenye soko lenyewe. Kwa hiyo tutakaa chini na uongozi wa marketing na kuangalia kitu cha msingi wenzetu ni quality. Umeona, finishing quality is very important. Kwa hiyo tutashauriana kabla hatujaenda kwenye soko, zihakikishe kwanza zinakwenda aliyakuwa ziko katika standard ambayo zinafanana na soko linalohitajika. Kwa sababu bidhaa zinakuja za Tanzania kama hizi nguo mara nyingi za vitenge, lakini ukiangalia quality yake very poor. Umeona? Kwa hiyo zipo jitihada za kuboresha hizo bidhaa, I mean, nguo, kwa sababu hakuna sababu yote ya nguo zetu ziwe katika poor quality. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaangalia kwa kukosoa katika kuleta ubora wake, na marketing manager pia ameomba baadhi ya equipment ambazo hawana ambazo zinahitajika ili kuweza kusaidia kwenye finishing na kuweza ku improve standard. Na kwa ujumla tutashirikiana nao katika kulifikia soko la nje, na hiyo ndio moja na azimio letu la kuja kuwepo hapa ni kwamba kutengeneza daraja kati ya private sectors na bidhaa zetu za ndani ziweze kufikia soko la nje ambao sisi tuko jikoni katika soko hilo.
Na tumefurahi sana kuona wenzetu wanaoishi nje wanakumbuka kuja nyumbani na kuangalia nini kinafanyika, lakini pia nia yao ya kuwekeza nyumbani ni kitu kizuri sana, kinaonyesha uzalendo. Hata kama wameondoka Tanzania, lakini bado wanakumbuka nyumbani, ni kitu kizuri sana. Lakini zaidi ya yote tunafurahi kuona wana nia ya kuweza kusaidia viwanda vya nyumbani kwa kutusupport kwenye vitu mbalimbali kama vile kutuunganisha na masoko duniani. Na niseme tu, sisi tunawategemea sana kwa sababu nyinyi mnaishi huko na sisi tupo huko. Ni rahisi sana nyinyi kutupa link sisi na watu wao bila kutumia gharama nyingi. Wakati mwingine vikwazo vya kufikia masoko ni vingi sana, lakini kwa nyie mliopo karibu mkiweza kutulink, dunia siku hizi imeunganishwa, imekuwa kama kijiji, sio lazima ufike mahali ili uweze kufanya biashara. Kwa hiyo tunategemea vitu vingi sana kutoka kwenu, na niseme tu tunafurahi sana sana, tunawapongeza kwa nia yenu njema. Sisi kwenye kiwanda chetu hiki bidhaa zetu kubwa ziko tatu. Hizi ni bidhaa ndogo ndogo, lakini bidhaa zetu kubwa ni tatu ambazo ni kwanza kamba, magunia na mazulia. Hatuna changamoto kwa sasa kwenye magunia kwa sababu tunalo soko la kutosha kwenye magunia, tunaweza kusema, na tuna mipango ya kuongeza uzalishaji kwenye magunia. Lakini kwenye kamba bado tuna changamoto kutokana na kuwepo kwa kamba nyingine za plastiki. Lakini ni swala ambalo serikali inalifanyia kazi na tunaamini soko la ndani litaongezeka, na kama mnavyojua serikali imedhamiria sana imeshalifanya zao la mkonge kuwa ni zao la kimkakati. Kwa hiyo tunaamini kuna jitihada nyingi sana zitafanyika katika kuhakikisha kwamba soko la ndani la kamba linaongezeka.